Moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi wamekuwa wakifanya ni kuachia EP, yani extended playlist. Na hapa tuko na mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana Mwanza, na ni msanii ambaye kiukweli ana mziki wake ambao unaweza ukakufanya ukasikiliza vizuri. Ni kwa nini umekaa kipindi kirefu sana toka umeachia ngoma yako pamoja na Koyo? Ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana, lakini tumeona kuna ukimya fulani hivi umepita, ni kama miaka miwili mitatu hivi umekuwa kimya sana. Nataka tufahamu kwanza ni kwa nini?
Ya, kitu kingine cha kusaisha hapo, baada ya kuachia ngoma na kwa kuna ngoma nyingine niliachia na Kili ambayo sasa hivi yuko Konde Gang, inaitwa Usicheze na Muda, ambayo nadhani ni pia ni muda sana, ni tangia mwaka juzi mwezi wa pili mpaka leo, kwa sababu siku zote katika maisha kuna harakati nyingi, yani sio music tu, yani unaweza ukawa unapanga hivi katika muziki, natokea mambo mengine, unajikuta unajikita katika harakati zingine. So kuna vitu vilitokea hapa na pale, ndio maana naambia maisha ni kama milima na mabonde, utapanda na kushuka. Kwa hiyo nikawa nimetoka kidogo katika muziki nafanya harakati zingine, ila muda umefika wa saa nikapata muda sahihi, nikasema nirudi. Nimerudi kama hivi yani, ili mashabiki zangu najua walinimiss sana mani.
Kwa nini umeamua kurudi kwa kuachia EP?
Ya, ukiangalia kwamba nimekaa muda mrefu sana na nilikuwa nikiachia single ili kuonyesha kwamba nina uwezo na nina kazi ziko nyingi, ili kwa sababu walikuwa wamenimisi sana, inabidi niwape kama ni chakula cha kushiba, ili wakiwa wanasikilizia kwamba ni vitu gani vingine vinafuata. Nikaona niwape package fulani hivi, japokuwa wangu ni ndogo, kuna mapackage makubwa, at least kidogo itarudisha mioyo yao ile kwa kuona ule ukimya ambao nilikuwa nimekaa na kupoteza muda mwingi.
Sawa, wasanii wa Mwanza imekuwa ikisemekana kwamba hawapeani sapoti. Tunaelewa hilo. Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kimesemekana sana kwa sababu tumeona design kama mnakuwa hamshikani mikono kama vile ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakifanya.
Unasikia ukisema hicho kitu kwa upande wangu mimi naona kitu hicho hamna. Kwa sababu ukitaka kujua tu kwamba wasanii wa Mwanza tunasapotiana sana. Ukikaa hapa tukiangalia nyuma hapa hivi kuna wasanii hivi wamekuja kunisupport mimi. Unaona? Ingekuwa tusapotiane, hatupendani, maybe ungeona kuna msanii mmoja au wasanii wawili kama walivyokuwa unaona mtazamo kitambo labda kwamba mimi niko na Koyo, lakini leo hii Koyo umuoni hapa, kuna wasanii wengine wengi tu wamekuja kumsupport H Chris wa Kitaa. Mimi napendana nao na naamini hata wao nafanya kazi nao kwa kushirikiana. Ni wengi sana na tunashirikiana katika kazi nyingi sana. Sema hiyo ni kasumba tu ambayo imetengenezwa. Ni kasumba imetengenezwa na watu na yani imekuwa kwamba inaonekana kama wasanii wa Mwanza wapendane, washirikiane, lakini siku zote katika binadamu sio lazima wote mtapendana tu. Hata kama watoto wa tumbo moja sio wote wanapendana. Kuna wengine unakuta baba na mama ni huyu, lakini mwisho wa siku wanabaguana, hawana upendo ule.
Nataka tuzungumze mengi sana kuhusiana na EP yako, lakini kitu ambacho natamani kufahamu ni kwamba wasanii wengi wa Mwanza wakitoboa wanakimbilia Dar. Kwa upande wako wewe, ni kitu ambacho pia na wewe kipo kwenye akili yako au utaamua kutengeneza legacy yako ukiwa hapa Mwanza?
Hiyo pia kila mtu huwa na mtazamo wake, na siku zote ukiwa mkulima kuna sehemu ambayo unaandaa na shamba na mazao yako unavuna. Katika kuvuna lazima utafute soko lilipo. Sasa kila mtu anaangalia soko lake lilipo. Mwingine unaweza kuona kwamba Dando kuna soko, lakini hapa hapa nyumbani mwingine anaweza akatoa shambani asiyapeleke mbali, akatoka kidogo tu watu wakamfuata pale pale kuja kununua yale mazao. Kwa hiyo yote inatokea kulingana na soko la bidhaa na uhitaji wa bidhaa yako wewe mwenyewe. Inaweza kaa sio Dar ukaenda Arusha pia ikawa inahitajika kule na ukafanya kitu kizuri, au hapa hapa nyumbani, unaona? Vitu kaa hivyo mzee.
Tumalize, wewe unafanya hip hop na wana hip hop wengi wanakuwa na mistari fulani hivi ambayo kiukweli inakuwa inafundisha sana. Watu wanasema kwamba mziki kwa sasa uko sehemu mbili, yani kwa Harmonize na Diamond Platnumz. Nataka nipate view yako wewe kama msanii wa hip hop ukiwepo hapa Mwanza na unafanya vizuri sana. Hiki kitu kina ukweli kiasi gani?
Mimi sioni kama kina ukweli kwa sababu ni wasanii wengi tu wanafanya mziki na wengi wanafanya vizuri zaidi. Sema tu zile team sometimes zinaonekana zinaleta utabaka fulani na kuonekana hivyo, lakini kila mmoja anafanya kwa uwezo wake. Unaona? Hizo Diamond anafanya kwa uwezo wake, huyo Harmonize mwenyewe anafanya kwa uwezo wake, kuna Darasa, kuna H Chris mwenyewe pia anafanya kwa uwezo wake. Kwa hiyo ni hivyo, ndio maana akasema kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Mwingine akamwambia mimi na kamba ndefu ila nipo katikati ya jangwa. Hii inakuwa vitu kama hivyo. Leo wapi?
Extended playlist imebeba nyimbo ngapi?
Imebeba nyimbo 4.
Okay. Unaweza ukatutajia majina yake kama hutojali?
Yeah. Ya, haina shida. Kuna nyimbo moja inaitwa Tuna Feki ambayo inazungumzia maisha ya binadamu tunapokuwa tuna pretend vitu japokuwa hatupo katika uhalisia hiyo, unaona. Alafu na nyimbo ya pili Ambayo ni kama tumeshirikiana fulani katika crew ya Bad Numbers na Lexonia, unaona. Hiyo nyimbo yani nyimbo ya pili, alafu na nyimbo ya tatu ndio hiyo inaitwa Nikatie. Ni mdada fulani hivi, yani unamuelezea, unamsimulia nini anavyokufanya mambo fulani fulani. Alafu nyimbo ya nne ndio ile imebeba jina halisi la playlist yenyewe inaitwa Leo Wapi yani. Kwa sababu unajua siku zote katika maisha yani sio, ndio maana wakasema kama maisha sio shida tu. Itashangaza kama upati furaha, unaona. Kwa hiyo unaweza kuwa umekaa nyumbani unawaza nitoke, unajiuliza leo wapi. Kila mmoja nani umepita huku unauliza leo wapi. Ya vitu kama hivi yanahusu mitoko hapa na pale, harakati. Ukisikiliza zaidi yani ndio utajua kitu gani nimeongea mle ndani. Thanks for your time. Shukrani mazee.
Juu singoja tushuke DJ Twenza. Woza woza. Bwana, hizi ndo nyimbo zetu mpya, na baada ya kuimba hapa tunaenda kuzipreview muda si mrefu. Juice Babies. Yani fofofo, nalala kama kuna ukiwa closer, yeah. Yani fofofo. Mambo mulwa. Mambo mulwa. Unanikoshaga naposugua. Naposugua. Yeah. Yeah. Nikatie baikoko, nikatie baikoko, peku peku kampoto, peku peku kampoto, nikatie baikoko, nikatie baikoko, peku peku kampoto, peku peku kampoto. Unanipiga cheka zile ti, kila time unanikoshaga na zile ti. Nyuka pamba mama twende mtoko, no kulala ni kukesha kapopo. Yeah. Mama kila mtaa, kila mtaa, jina lako lipo kama bia. I'm beneficial my dear. Sit kwenye moyo na kuachia ka. Oh, sasa twende slow slow. Hili goma lako na kusifu to. Eti bali na bali na washa moto. So unajua na baridi njoo nipe zozo. Nikatie baikoko, nikatie baikoko. Peku peku kampoto, peku peku kampoto. Nikatie baikoko, nikatie baikoko. DJ twende, twende DJ. DJ twende, muda umeisha. Leo wapi au sio? Hii ndo ngoma